Kuangazia maswala kuhusiana na mtoto wa kiume, dhulma ambazo wanapitia na haswa tatizo liko wapi. Tulikuwa tumeendelea na mazungumzo na visa vingi tumepata kwamba haviripotiwi. Nitaanzia nawe Mweke, mbona haviripotiwi? Ni waathiriwa kuona haya ama ni wazazi labda akijua kwamba mtoto wake akidhulumiwa hata akikusema kwa sababu anaona ni kama ni aibu? Tatizo haswa liko wapi? Ni jamii iko na tatizo ama haswa ni nini?
Tatizo iko kwa sisi watu kama sisi we community leaders. Saa zile tunasikia kesi kama hizi, saa zingine tunaona hii ndio kama opportunity mzuri ya kukula. Unapata hizi watu wanaketi tu jioni wanasema hii ni aibu. Hiyo hata mwenye amefanya inasemekana hii ni aibu kwake, anaona hii ni aibu, anaenda wanakalishwa chini, wanaongea, wanabribiwa, kesi inaisha. Zimekuwa zikifanyika hivyo sana, kuna kutu kwingi sana hizi mambo ziko all over the country. But ndio maana sasa naye sisi tumeamua na serikali imeamua, watu kama sisi tumewekwa kwa ground. Saa zile tu tunasikia tu kafununu hivi, kuna kitu kama hii imefanyika, ikuwe imefanyika ama haijafanyika, tuna take action very very quickly, tuna take action. Kama ni police station tunapeleka, children office tunapeleka sisi, hata kama ni weekend, as long as nadhani CPV wako everywhere In Kenya, Kenya mzima wako CPV pa every location, wamewekwa kwa kila location, sub location na location.
In Kenya.
Ndio sasa ndio tumeamua hizo kangaroo court hatutaki. Ndio maana naona tukiendelea hivyo, mwaka inakuja ripoti za vijana zitakuwa mingi sana. Nadhani venye tumeanza tumeamka vizuri, cause children office ina support, government ina support, machifu wana support, nyumba kumi, cause bado imekuwa, unajua hizi kama umechunguza hizi department zenye serikali iliweka zenye ziko chini kama nyumba kumi ama nini, saa zingine community jui hao watu ni representative kwa kiwanja, but si hao wenye wako make decision kama serikali. Sasa kumekuaga kuna hizo fununu sana, hao ndio wanafanya case na wanamaliza na wanapeana, kama ni mtu analipa na kesi inaisha. Ndio.
Na wakati kama visa kama hivyo, kwa sababu wakati mtoto amedhulumiwa, hiyo sio kesi rahisi.
Naam.
Itakuwaje sasa kama ni wale wazaa kule mitaani wanakaa pamoja kujadili na kujaribu kusuluhisha na kumfunikia huyu ambaye amemwathiri huyu mtoto? Mko wapi kama mashirika ya kijamii yako wapi? Ni pia kwamba hata nyinyi mumeweza ni kuhadaiwa, mnanyamazia, kwa sababu kwa kweli kunyamazia ndiko kunakofanya hivi visa viweze kuongezeka. Tatizo kuu liko wapi?
Naam, kwa sheria sheria inakubali kesi kutatuliwa nje ya koti, kesi tofauti tofauti. Lakini kuna zile kesi sheria inakuwaga imesema haiwezi tatuliwa nje ya koti under any circumstances. Na one of the cases ambayo inakuanga imeambiwa na sheria ambayo hatuwezi kaa chini tu discuss hii kitu nje ya koti ni kesi za dhulma dhidi ya watoto. Hiyo ni kesi ambayo hamwezi kaa chini huko kama watu watano muamue hii kesi tunakaa tunasikiza kijinsia fulani. So upfront hiyo ni kitu ambayo kwa sheria inajua kama illegal.
Na iwapo sheria kwa kweli imetambua kwamba kesi kama hiyo haifai, watu wakae chini kule nyumbani kule mashinani wasuluhishe. Kwa wale ambao watapatikana labda wamefanya hivyo, wanafaa kuchukuliwa hatua gani?
Wanafaa wanaripotiwa kwa polisi, wanafunguliwa mashtaka ya kudhulumu mtoto kwa sababu hiyo ni dhulma ya mtoto.
Kwa sababu walihusika pia kufunikia makosa.
Naam, naam. So hiyo ni kesi ambayo unafunguliwa criminal file na polisi, unapelekwa kotini na unafunguliwa mashtaka ya dhuluma ya mtoto. Kulingana na the extent ambayo mlikuwa mmefikisha kwa hiyo negotiation, pia inaongezea ile time ambayo ukipatikana kama uko na makosa, ile time unaweza fungwa. Lakini ndio maana sasa sisi kama mashirika ya kijamii tumekuwa tukijaribu sana kueneza uhamasisho ya kwamba mambo haya ya kukaa chini kangaroo court na huko nyumbani wazee mnakaa chini mna discuss, kwa sababu mambo haya yanaonekananga kama ya aibu sana, ni mambo ambayo yanaendelea kudhulumu watoto na hayata muaffect mtoto tu kwa huo wakati, ni kitu ambayo itamuaffect hata anapozeeka, na yeye pia venye tulisema ataendelea pia kuabuse wenzake ama aendelee ajinyamazie, yaanze kumkula ile kisaikolojia. So tunaendeleza kuhamasisha jamii ya kwamba vikao kama hizi za kukaa chini za kudiscuss dhuluma dhidi ya watoto na tunachukua fedha ama tunasikizana vya familia, hizo ni vitu ambao sheria imekataa. Na kila siku tuna kama mashirika ya kijamii mwaka huu tumeshikana under something inaitwa Blue Umbrella Campaign. Blue Umbrella Campaign ni campaign ambayo imeleta mashirika tofauti ya kijamii na pia serikali. Tunafanya uhamasisho kila wakati.
So Ijumaa hii on Friday, I believe Friday ndio inaitwa Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa hii tutakuwa na activity kubwa sana ambayo italeta mashirika ya kijamii pamoja na serikali. Tutakuwa pale katika eneo la Mathare, kwa sababu Mathare pia tukifanya assessment yetu ya wapi tunaweza anzia hiyo campaign, Mathare ilionekana kama area ambayo iko na high rates ya hiyo dhuluma ya vijana. So tutakuwa pale kwa ofisi ya chief, tutakuwa tunafanya uhamasisho wa jamii na especially sana sana wazazi na walimu, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanatuangalilia watoto wetu. Pia tutakuwa na representative wa wale watu ambao wako kwa mitaa, kwa streets kutoka eneo hilo, ili kuwahamasisha ya kwamba dhulma dhidi ya vijana ni nini. Pia unajua pia vijana wanadhulumiwa na hawajui wanadhulumiwa. So pia kuelezea hii dhulma ya kingono tunaongelea dhidi ya wavulana ni nini.
Na haswa pia hapa chukua hii fursa, elezea hizi dhulma za kijinsia dhidi ya mtoto wa kiume ni zipi?
Naam. Ni zipi? Kwa sababu unapata watoto wa kike wakigrow wanaambiwa private parts zako ni gani, si ni kweli? Lakini mtoto wa kiume hizo vitu anajulia mbele, aambiwi na mtu yoyote ya kwamba kuna jinsi ambayo mtu hafai kukushika, kuna jinsi ambao mtu hafai kukulazimisha kufanya vitu fulani. So hizo dhulma nashindwa sana kuelezea na njia ya Kiswahili, but basically how do you explain your private parts? How do you explain something that is an unwelcome touch? How do you explain, how do you know that someone has touched you inappropriately? Because kwa sheria watu wanafikiria dhulma ya kingono ni penetration peke yake. Sio penetration peke yake, hata hiyo kushikwa tu ina involve pia, hiyo ni dhulma ya kingono. Lakini sasa watoto wetu amenormalize, naweza kuja tu nishike mweke hivi no story tumalize. So tunawaelezea hii dhulma kihaswa, hii dhulma ni nini? Mtu akisema wewe kama mvulana umedhulumiwa kingono, ni njia gani hizi tunaongelelea? So tutawaambia, alafu pia tutaongelea athari za hizi dhulma ya kingono, tutaongelea ni wapi watoto ambao wanafeel wamedhulumiwa wanaweza peleka malalamishi yao. Na pia tutakuwa na watu ambao wanapatiana first responder services kama za afya, za counseling, wakuja wawaelezee hawa wanapatikana wapi. Mtu ambaye anahitaji kitu inaitwa immediate evacuation, kwa sababu pale kwa mitaa kuna dhulma za kingono zinaenda sasa, hata wakati unapata karibu mtoto auliwe, alikuwa anafanywa kitu inaitwa gang rape, kwa sababu alifanywa hiyo ngono na watu wengi, huyo mtoto hata karibu akufe. So ni huyu mtoto na since ni wa street, anaweza pata aje usaidizi wa zile ambulance services, anaweza okolewa kivipi kwa akiwa tu kwa jamii yake bila kwenda mahali pengi.
Kwa hivi sasa wakati wa mafuriko, familia nyingi zimeweza kufurushwa makwao kutokana na mafuriko ya hali ya sasa, na mvua inaendelea kunyesha.
Naam.
Kuna kambi nyingi za hawa wakimbizi wa ndani kwa ndani kutokana na mafuriko.
Naam.
Ni mikakati ipi ambayo imewekwa ama inafaa kuwekwa ili kuwalinda hawa watoto wa kiume wakati wako kwenye hizo kambi?
Naam, naam. So moja ya hizo services ambazo tunafanya ni other than uhamasisho, pia tunapatiana zile vitu zinaitwa immediate support services. Pale kwa chief mnaweka, kwa sababu wengi wameenda kwa mashule, kwa ofisi za chief, wameenda kwa ofisi za kiserikali wengi wao, kwa sababu kama hilo eneo la Mathare, wengine wako kwa kanisa, wengine wako kwa shule, wengine wako kwa ofisi ya chief. So,
Na unapata wamerundikana kwa sababu kwa mfano kwenye taarifa tuliangazia hapo jana ni kwamba kule Kisumu darasa moja ambalo linapaswa kuwa na familia 15 ama na watu 15 walikuwa zaidi ya watu 20.
naam. Naam. So tumeweka wale watu ambao tunaita child protection volunteers, watu ambao wanajulikana kwa kijamii ya kwamba hawa ni watetezi wa haki za watoto na pia wao wenyewe wanaishi kwa hizo jamii. Tuna make sure every day wanafanya kitu inaitwa follow up plan ya kwenda kuangalia hawa watoto kwa hizi kambi ambazo wako wote wa kiume na wa kike, kuna dhulma ambao wanapitia ama kuna uwezekano ya dhulma, ile kitu inaitwa risk assessment. Ni dhulma gani hawa watoto wanaweza pata wakiwa hapa, na in case wapate hiyo dhulma, ni wapi wanaweza enda kupata immediate support services. Na pia wanaendeleza uhamasisho kila wakati ya kwamba najua hili janga la mafuriko ni janga ambalo hatukuweza kuliona hapo mbele. So unajaribu pia kuexplainia kwamba hii situation imetupata, lakini juu imetupata ni vipi tutaishi kwa pamoja bila tukihakikisha ya kwamba watoto wetu hawadhulumiwi kwa hizi kambi. So our child protection volunteers kwa kila siku wakishirikiana na chief na wazee wa nyumba kumi wanaenda kila siku hapo kuangalia kama kuna dhuluma ambazo zinatokea, na pia wanaweza wasaidia aje wale watu ambao wamedhulumiwa kwa hizi kambi.
Katika pitapita zenu na katika utendakazi wenu Mweke, wakati mnapojaribu kumfikia huyu mtoto wa kiume, huwa mnaenda wapi? Ni shuleni ama ni kanisani, ama haswa hawa watoto mnawafikia ili hata kuwaelimisha? Kwa sababu kando na kuhamasisha jamii, huyu mtoto mwenyewe anafaa pia kujifahamu, kujielewa na kujua haki zake zimefika wapi na ni zipi. Mnaenda shuleni ama haswa mnaenda wapi?
Sisi kuna njia mingi. Kama hii weekend Saturday tuko na medical camp ya street families wa the whole of East Sub-County Mathare, Kamkunji. Sasa tukiwa tunafanya medical camp kama hiyo, hiyo ni awareness. Unapata kuna watu wa GBV wanakuja wanaongelesha, tunafanya counseling ndio tunapata ripoti. Kitu ingine ground, tunaenda huko chini mitaani. Ndio unasikia kila mitaani, kila sub location kuna officer ako huko mwenye anahamasisha. Alafu mashirika ya kijamii yanatumia hela zao kutrain, kufundisha watu huko kwa mitaani wenye wanaweza fundisha watoto. Shule lazima tufundishe kwa shule, kuna sale tunafanya matraining kwa shule, kanisani, na bado lazima tuambie watoto. Mwalimu bado si ati ni mtu mzuri, pastor si mtu mzuri, mzazi wako si mtu mzuri. Kwa hivyo tunawaambia hakuna mtu unaamini. Ina happen.
Na iwapo unamwambia kwamba mtoto asimwamini mtu yeyote, atawezaje kusema iwapo amedhulumiwa?
Unajua shida ni kumepatikana kesi, imam ndo amefanya hivyo, pastor ndo amefanya. Si ati ni kesi za 1960, ni mawiki tu. Unajua sisi tulikuwa kwa zile maofisi tunajisikilia. Ni mawiki tu, yani kama last week umesikia pastor amefanya hii, na ukifuatilia kuna ukweli. Sasa saa zingine tunataka tu hao watoto hata saa zile wanajifungua ama wanakupea ripoti, hata watoto wanajua. Saa zingine ndakupatia, kuna zile kesi sana sana watoto wa mitaani vijiji huko. Nakupatia kitu fani nao wengi wakati wanakuja kuripoti case hata waambiagi wazazi wao. Unapataga ameenda ameambia mwalimu.
Anajileta mwenyewe.
Ama unapata wale wako high advance. Unajua mimi nakwambia, mimi nikiwa 12 years nilikuwa kama mtu mzima. Kwa sababu nimelelewa kijiji. Mimi mpaka najua kwa chief, najua yani kila kona hakuna mahali, mpaka najua kujitafutia pesa ya mtihani. Mimi nilikuwa najilipia mtihani. Sijui mtihani 150. Ndajitafutia pesa nikuje nilipe shule. Kukuwa na mkutano wa wazazi, mimi mpaka niko creative, najua ndakuja ni sign mzazi, mimi ndio mzazi na nimalize. Sasa ni kumaanisha bado hao watoto wako kwa slum. Akili zao ukiangalia, yani sababu ya situation ya maisha, wamekomaa kushinda umri, ndio maana wanajua kuna ofisi za watoto, alafu facility vitu ziko kwa ground, kwa mtaani.
Wamekomaa kuliko umri.
Hiyo mambo ya sodomy nini na mambo ya defilement ziko sana. Sasa zingine watu wako high alert. Alafu unajua kitu kingine, nilikuwa napatia mtu story juzi, huko kwetu ni funny sana. Mabati ndio hii, mabati ndio hii. Kitu huyu anaongea nikiwa hapa nasikia. Sasa zingine hata vitu zingine zikifanywa ni siri, jirani alisikia ndio anakuja kuripoti.
Alafu Iken Mweke anasema ya kwamba tunaambia watoto wasije wakaamini watu kwa sana. Tunamaanisha ya kwamba unaweza dhulumiwa na mtu yoyote, hadi ule mtu ambaye unamuona ako na ukaribu sana. So tukiwaambia hivyo, tunawaambia hata ukikaa tu na huyu mtu kama mtu ambaye unamwamini kama mzazi, kama pasta, kama mwalimu, pia jua uko na duty wewe kama mtoto, responsibility ya kujiprotect, ya kwamba pia huyu mtu ambaye unamuona ni wa karibu sana, pia yeye anaweza kudhulumu. So si ati tunatoa ile trust kwa watoto wako nao kwa watu ambao wanaishi nao. Ni ile tu kuwajulisha ya kwamba dhuluma inaweza fanywa na mtu yoyote, hata ule mtu ambaye haumdhanii pia yeye anaweza kudhulumu. So ni akae tu akiwa alert. Ameongelea mambo ya how do we reach out to children. Tuna reach kwa mitaa yao, tuna reach pale kwa mashule, pale kwa mashule mingi sana za hapa Kenya siku hizi wako na kitu inaitwa child rights clubs. Hizi child rights clubs wanafanyiwa uhamasisho wa haki zao na pia majukumu yao kama watoto kujilinda wenyewe. So hizi child rights clubs ndo tunatumia kufanya hiyo uhamasisho kwa watoto wenyewe. Pia pale kwa jamii tumefanya training ya capacity building ya hao child protection volunteers, ya nyumba kumi elders, ya mapasta, ili kwa setting ambayo yoyote wako nao. Kama sahii wakati shule zimefungwa, so ni ngumu sana sisi kufikia watoto pale kwa mashule. So hao watoto kwa sababu wako kwa jamii, wale watu tumetrain kwa jamii ndo wanafanyia hao watoto uhamasisho. So hiyo uhamasisho hakuna wakati mmoja inaisha, ni kitu ambayo ni continuous.
Kinaendelea.
So wale wako kwa street sasa kabisa, unaweza jiuliza hao nao tunafanya nini nao? So mara mingi we will also reach out to them through the child protection volunteers. Na kwa mara mingi hata kwa policy ya serikali ni ya kwamba hufai kuendeleza sana sana masomo ama programs directly na watoto pale kwa street. Unafaa ukuwe unawasaidia kuwafanyia kitu inaitwa reintegration, kuwatoa pale kwa ile hali ya hatari, kuwapeleka either kwa safe house ama kuwapeleka makwao. So Hiyo wakati ambao tunafanya hiyo reintegration kwao kwa manyumba yao ama kwa hizo safe houses, pia tunafanya uhamasisho na hizi mashirika ambazo tunawapelekea watoto waweze kukaa nao kabla wazazi wao waweze kuletwa pamoja, wakubali watoto wao wamerudishwa nyumbani, pia wao tunawafanyia uhamasisho, kwa sababu vile tumesema hizi dhuluma inaweza fanyika pale popote, hata kwa hizo kambi ambao saa hii kwa sababu nyumba zao zimechukuliwa, inaweza fanyika hapo, inaweza fanyika kwa hizo homes ambazo tunawapeleka. So how do we ensure that there is continuous sensitization ya haya mambo ya dhuluma kwa hizi even the homes ambao tunapeleka hawa watoto.
Asante sana. Bila shaka ni mengi ambayo tunafaa kuwa tunazungumzia, na haswa tukimalizia, ni changamoto gani ipi ambayo mnakumbana nayo wakati mnapopigania huyu mtoto wa kiume haswa kwenye hizi dhulma? Kwa sekunde 30 mweke.